Lilikuwa na ukubwa wa 5.7 katika kipimo cha Richter. Matetemeko ya ardhi hayahusiani kabisa na hiyo hali ya hewa, kwamba unaweza ukaona kuna dalili kwenye hali ya hewa kwamba tetemeko litatokea, ni kitu ambacho huwa kipo. Ila tetemeko baada ya kutokea linaweza likasababisha kubadilika kwa hali ya hewa. Kwa mfano, kama limetokea baharini, huwa linasababisha tsunami, mawimbi makubwa ya bahari. Kwa hiyo hali ya hewa hahusiani na tetemeko kabla ya tetemeko kutokea, ila tetemeko likitokea ndio linaweza kusababisha kubadilika kwa hali ya hewa, kwa maana ya kwamba kama linatokea baharini.
Na limetokea kwenye maeneo gani na maeneo gani Tanzania?
Ni Bukoba, kaskazini magharibi ya mji wa Bukoba. Siwezi kuestablish ni kilomita ngapi mpaka sasa, lakini ni kati ya kijiji cha Nsunga na Buyonga, si Buyonga, kitu kama hicho, kaskazini magharibi ya mji wa Bukoba, sio mbali sana. Na madhara yamekuwa makubwa kwa maeneo ya Bukoba, Buyonga, Kibale. Kumekuwa na madhara ya nyumba kwenye maeneo ya Kagia, Mwemage, Bukoba mjini, Katoke, Bara, Mgoti, ambapo kuna baadhi ya watu wamefariki na pia majumba yameporomoka. Lakini sasa hali halisi tutaipata idadi ya majeruhi na nini baada ya muda, kwa sababu bado ni mapema. Tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa ofisi za Bukoba, hasa zaidi uongozi wa maeneo ambayo yameathirika, ikiwa ni pamoja na watendaji wa kata, vijiji, ofisi zetu za madini. Bado tunajaribu kufuatilia, lakini nimeambiwa hali sio nzuri sana Kigoma mjini. Kuna watu ambao wako pale hospitali wanaendelea kuhudumiwa. Bukoba, samahani kama nimesema Kigoma. Kwa kweli hili ni tukio ambalo naweza kusema linafuatia lile la Bariadi la mwaka 2002 ambalo lilileta uharibifu mkubwa wa nyumba na mashamba, ambapo nakumbuka watu walikuwa wamelima viazi hawajatarajia kuvuna, lakini walilazimika kuvivuna baada ya tetemeko kupita. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwa kweli ni la kihistoria kupata kutokea katika nchi yetu. Na yamesha kutokea kama nilivyokuwa nimesema awali kwenye tukio lile la Dodoma, ni kwamba tulishawahi kupata matukio ya 5.9 kwenye mlima Oldonyo Lengai, lakini tulishawahi kupata pia tukio la 7.4 kwenye maeneo ya ukanda wa ziwa Tanganyika, ambapo hapakuwa na madhara kama ambayo yametokeza leo hii huko Bukoba. Lakini cha msingi ni kuangalia kwamba kina ambacho lile tukio linatokea inakuwa ni umbali gani kutoka usawa wa ardhi. La leo ilikuwa ni katika kina cha kilomita 10, lakini pia inategemea na aina ya miamba ambayo iko katika maeneo husika. Hiyo ndio inaweza ikapelekea kwamba madhara yanaweza kuwa makubwa kiasi gani.
Kuna ambao wamesema tetemeko hili limepita pia kwenye maeneo ya Mwanza na Geita. Sijui kama mna hizo taarifa.
Nazo taarifa Geita, Mwanza, Ushirombo, kote huko watu wamelisikia. Ilikuwa ni kubwa kweli, 5.7.
Na limeleta madhara yote kwenye maeneo hayo ya Mwanza, Geita na Ushirombo?
Hapana, mpaka sasa sijapata taarifa zaidi ya kwamba watu walikuwa wanasema tu kwamba nyufa zimetokea katika maeneo ya Ushirombo, na pia labda sana sana uharibifu wa vitu ndani ya nyumba, kwa sababu makabati na nini yalikuwa yanafika kwa sana na vyombo vikawa vimedondoka baadhi. Ushirombo ni karibu na Geita. Ukitoka Geita unakuja Ushirombo, kama ukitoka Kahama unapita Ushirombo kama unaelekea Nyakanazi.
Aha. Okay. Na hizo taarifa ambazo mmezipata kwamba Bukoba kuna watu wamepoteza maisha, umeshajua kwa haraka haraka idadi inaweza kufikia wangapi?
Idadi niliyopata ilikuwa ni watu wanne wa Bukoba mjini, lakini katika kitongoji cha Kibale nilikuwa nimeambiwa kuna watu wameumia.
Okay, sawa. Kwa kumalizia tu kwenye haya matukio ya hivi karibuni, ni unasema tetemeko kubwa la ardhi lililotokea kama hili lilitokea mwaka 2012, sio?
2002 ilikuwa sio kubwa kama ile, lakini lilileta madhara.
Okay.
Ndio yale mambo ambayo huwa nasema kwamba inategemea na eneo husika, inategemea na kina ambapo tetemeko hilo kitovu chake kipo. Nikatolea mfano wakati ule wa tetemeko ulipotokea Dodoma Haneti, ni kwamba kuna tetemeko liliwahi kutokea la 7.4 kule maeneo ya ziwa Tanganyika, lakini halikuwahi kuleta madhara. Miaka ya nyuma ilikuwa 1980 na ngapi, kitu kama hicho, lakini halikuleta madhara. Lakini tetemeko la juzi lililotokea Dodoma hapa wiki ngapi zilizopita lilileta madhara, nyumba ziliporomoka, ilikuwa la 5.1. Lakini pia kuna yale ambayo yes, mwaka huu kuna yale ya 2007 matetemeko karibu 14 yalitokea mfululizo wakati mlima Oldonyo Lengai unafukuta, yalikuwa na 5.9, lakini hapakuwahi kuwa na
Ambalo ni la mwaka huu hilo.